Na wakulima wa korosho mkoani Mtwara wameupongeza mfuko wa kuendeleza zao la korosho nchini kwa kuwaletea pembejeo za zao hilo kwa wakati, hali ambayo wameelezea kuwa inaweza kuongeza uzalishaji wa korosho mkoani humo. Taarifa ya Adam Malima inasomwa hapa studio.
Wakizungumza katika uzinduzi wa ugawaji wa pembejeo za ruzuku kwa msimu wa mwaka 2016-2017 uliofanyika wilayani Tandahimba, wakulima hao wamesema hii ni mara ya kwanza kwa mfuko huo kuleta pembejeo kwa wakati, huku wakiwa na matumaini makubwa ya kuongeza uzalishaji.
Miaka nyuma ilikuwa nafika pembejeo mwezi wa 7 wa 8, utakuta wakulima leo wameshajiandaa tayari, wameshalima kila kitu, kwa hiyo ilikuwa inashindikana mtu kupata dawa kwa wakati, hivyo kusababisha mazao kutokupatikana kwa muda mwingi.
Kwa kweli mwaka huu zimefika muda mwafaka. Matarajio yetu ni kufanyia kazi dawa iliyofika, kulimia mikorosho mapema na kuweka mapema dawa kwenye mikorosho.
Tunategemea tunaweza tukapata mavuno mazuri tofauti na miaka yote.
Uzinduzi huo umefanywa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, ambapo amewaonya mawakala wa pembejeo kutouza kwa bei kubwa tofauti na bei elekezi, huku kaimu katibu mtendaji wa mfuko wa wakfu Ramadhani Mmari amesema wamelazimika kuleta mapema pembejeo hizo ili wakulima waweze kuendana na hali ya hewa ilivyo sasa.
Leo wakala unasema hutaki kufanya kazi na serikali ya kijiji, ina maana una watu wako kwenye mfuko unaotaka kuwapa pembejeo zetu za ruzuku. Hatutakubali. Kama kazi hii imekushinda ni hiari, acha wenyewe tutafanya, tunaiweza.
Tulipoanza msimu wa 2011-12, pembejeo zilikuwa kidogo sana na upatikanaji wake ulikuwa hafifu. Kwa mfano, salfa ya unga ilikuwa tani 3,000 tu kwa matumizi ya nchi nzima katika mfumo wa ruzuku, na utaratibu ulikuwa unatumika kusambaza pembejeo hizo ulikuwa haueleweki kabisa, hivyo kupelekea pembejeo nyingi kuwa hewa.